Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo, kwanza ni waendesha mashtaka wa kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameitaka mahakama katika nchi hiyo itoe hukumu ya kifo kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila kwa makosa mbalimbali ambayo amedaiwa kuyatenda, ikiwa ni pamoja na kuliunga mkono kundi linalojiita la waasi la M23. Kadhalika, kashfa kubwa imetokea kwa utawala wa Zayuni ikituhumiwa Israel kuwa ni kituo kikubwa muhimu cha kusambaza madawa ya kulevya katika bara la Ulaya. Hali kadhalika tutakuwa na taarifa ya afisa mmoja wa jeshi la Israel ambaye ameuliwa na wenzake wa jeshi lao kutokana na mabomu ya kutegwa waliokuwa yametegwa kwa ajili ya kuwaua Wafalastini. Vilevile tutakuwa na taarifa ya Iran kusambaratisha mtandao wa magaidi waliokuwa na silaha za Marekani wanaonasibishwa na mtandao wa ujasusi wa kikosi cha ujasusi cha Israel Mossad. Maafisa wa usalama nchini Iran wamefanikiwa kusambaza mtandao wa kigaidi katika mkoa wa Sistani na Baluchistan kusini mashariki mwa Iran karibu na mpaka wa Pakistan na kuwaua magaidi 6 huku wakiwakamata wengine wawili. Idara ya usalama ya mkoa wa Sistani na Baluchistan imesema katika taarifa yake kwamba kikundi cha magaidi kimesambaratishwa katika operesheni kubwa ya kupambana na magaidi ambayo ilisababisha kunaswa kwa silaha mbalimbali, risasi na vifaa vya milipuko. Taarifa hiyo iliongeza kuwa magaidi hao ambao walikuwa wamevuka mpaka wa mashariki katika siku za karibuni walikamatwa baada ya kutambuliwa na vikosi vya usalama. Walikamatwa kabla ya kutekeleza aina yoyote ya hujuma dhidi ya Iran. Kikundi hicho kilijumuisha wapiganaji 7 wasiokuwa wa Iran wakiwa na silaha mbalimbali zikiwemo RPG zenye miongozo ya leza, bunduki za Kimarekani aina ya M4 na M16, mabomu ya mkono, vesti za kusheheni mabomu na vifaa vya mawasiliano. Katika mapigano makali yaliyodumu kwa masaa kadhaa, magaidi 6 waliuawa na wawili wakikamatwa wakiwa hai. Idara ya usalama ya mkoa wa Sistani na Baluchistan imesema kwamba magaidi hao walikuwa wanapanga shambulizi dhidi ya kituo muhimu mashariki mwa Iran. Mkoa wa Sistani na Baluchistan unapakana na Pakistani, umeathiriwa na mashambulizi kadhaa ya kigaidi dhidi ya raia na vikosi vya usalama katika miaka ya hivi karibuni. Mnamo Oktoba 26 mwaka jana 2024, maafisa 10 wa vikosi vya usalama wa Iran waliuawa katika shambulizi la kigaidi katika wilaya ya Gohar Kuu, kaunti ya Taftan. Kikundi cha kigaidi kinachojiita Jeishul Adli kilikiri kuhusika na shambulizi hilo. Hali kadhalika, taarifa iliyopatikana na kuchapishwa katika vyombo vya habari mbalimbali hii leo siku ya Jumapili Agosti 24 imesema kuwa mabomu yaliyotegwa na askari wa kikosi kimoja cha jeshi la Kizayuni ili kuwaua wa Falastini yamemwangamiza kamanda wa kikosi hicho mwenyewe kusini mwa Gaza. Vyombo vya habari vya Israeli viliripoti mnamo siku ya Jumamosi jana Agosti 23 kuwa kamanda wa jeshi la Israeli Luteni Ori Galik mwenye umri wa miaka 20 kutoka kikosi cha Shimshon cha brigedi ya Kfir ya jeshi la Israel aliuawa na wanajeshi wenziwe wa jeshi la Israel. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, Galik aliuawa katika jiji la Khan Younis wakati bomu lilipolipuka katika eneo alilokuwa akifanya kazi wakati wa operesheni dhidi ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Kifo hicho kimetangazwa baada ya idhini kupatikana kutoka kwa idara ya kubana habari za jeshi ambayo huwa na jukumu la kuficha vifo vya askari wa Israeli. Jeshi la Israeli limesema tukio hilo ambalo limeongeza idadi ya vifo vya wanajeshi kutokana na kile ambacho idara ya utawala jeshini inakiita ajali za kijeshi hadi kufikia 73. Tukio hilo limechochea hasira kutoka kwa Wazayuni ambao tayari wamepoteza mateka takriban 20 waliotekwa Gaza kutokana na mashambulio ya kijeshi ya Israel ambayo huwaua kwa mpangilio watu walioshikiliwa katika ukanda wa Gaza.
Jeshi limesema kuwa wanajeshi wake wapatao 899 wameuawa tangu Oktoba 2023 wakati utawala huo ulipoanzisha vita vya mauaji dhidi ya Wafalestini. Hata hivyo, makadirio mengi yanaelezea idadi hii kuwa kubwa zaidi ya iliyotangazwa rasmi, kwani kumekuwa na juhudi kubwa za kubana taarifa za askari wa Israel waliouawa vitani kwa hofu ya kushusha wasiwasi jeshini. Jeshi la Israeli hutekeleza sera inayojulikana kama itifaki ya Hannibal, inayohimiza majeshi ya Israeli kuwapiga risasi na kuwaua wenzao ikiwa watatekwa, kwa madai kuwa askari aliyekufa ni bora kuliko yule aliye hai lakini ametekwa. Kadhalika, tunayo taarifa iliyotolewa katika vyombo vya habari vya Israeli jana siku ya Jumamosi Agosti 23, ambayo inasema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ndio kituo kikubwa zaidi cha biashara ya madawa ya kulevya barani Ulaya. Kwa mujibu wa ripoti ya kituo cha runinga cha Israel Channel ya 12, Israeli inazidi kuwa kitovu kikuu cha biashara ya dawa za kulevya kuelekea katika nchi za Ulaya. Kituo cha television cha Channel ya 12 kimeripoti kuwa usafirishaji wa dawa za kulevya kutoka Israel hadi nchi za Ulaya umeongezeka kutokana na kuongezeka mahitaji ya dawa hizo barani Ulaya. Ripoti zinasema mitandao iliyopangwa huko Israel hupata mamilioni ya shekeli, yani fedha za Kiisraeli, kila mwaka kutokana na njia hii, ikiajiri vijana wasio na uzoefu, wasio na kazi na wanajeshi wastaafu wa Israel. Ripoti hiyo imeongeza kuwa wafanyabiashara wa magendo ya dawa za kulevya huwahadaa vijana na waajiriwa hao kwa ahadi ya safari za nje ya nchi, kukaa hotelini na maelfu ya shekeli, yani fedha za Kiyahudi, kwa kila safari. Lakini nyuma ya vivutio hivyo vya udanganyifu kuna hatari ya kutisha. Wakati wakuu wa mitandao hii wakiingiza mfukoni faida kubwa kutokana na ulanguzi wa dawa za kulevya, hatari zote zinawaangukia wasafirishaji wanaokamatwa katika nchi za nje na wakati mwingine hukumiwa vifungo vya muda mrefu gerezani, wakilazimika kulipa gharama kubwa kwa tamaa ya muda mfupi. Mmoja kati ya vijana walioajiriwa kubeba dawa za kulevya huko Israel kutoka kijiji kimoja katika eneo la Shefela kusini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu alisema kwamba katika miezi ya hivi karibuni amesafirisha mamia ya kilo za dawa hizo hadi Uingereza, Uswisi, Ujerumani, Jamhuri ya Cheki na Denmark, na kwamba alipokea takriban shekeli 8,000 kwa kila operesheni moja ya magendo ya dawa hizo, sambamba na kulipa gharama za tiketi ya ndege, hoteli na kadhalika. Amesema kiasi hicho cha fedha alilipwa na mkuu wa mtandao kabla ya kuanza safari. Kwa mujibu wa kituo cha runinga cha Israel Channel 12, Waisraeli kadhaa wamekamatwa katika miaka ya hivi karibuni kwa tuhuma za ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa mfano, Daniel Oka alikamatwa nchini Uturuki na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Mnamo Machi 23, Chin Elkaim alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Ufaransa kwa madai ya kujaribu kusafirisha kilo kadhaa za dawa za kulevya. Huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alishtakiwa kwa uhalifu wa kivita na uhusiano wake na kundi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, wameendesha mashtaka wametaka apewe kifungo cha maisha katika kesi hiyo. Waendesha mashtaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewasilisha maombi kutaka Joseph Kabila ahukumiwe adhabu ya kifo kwa makosa ya uhaini katika kesi inayomkabili mahakamani. Jenerali Lucien Rene Likulia aliyemwakilisha mwendesha mashtaka alitaka mahakama siku ya Ijumaa Agosti 22, 2025 pamoja na adhabu ya kifo imhukumu Kabila kifungo cha miaka 20 jela kwa madai ya kufumbia macho uhalifu wa kivita na pia kifungo cha miaka 15 kwa kula njama na wahalifu. Hata hivyo, kesi ya Kabila imeendeshwa bila yeye mwenyewe kuwepo mahakamani. Anakabiliwa na makosa ya uhaini, mauaji na ubakaji na makosa mengine ya uhalifu wa kivita. Wafuasi wake wanasema kesi hiyo inaendeshwa kwa kutumia nguvu za kisiasa na ndiyo maana rais huyo wa zamani Joseph Kabila mapema aliondolewa kinga ya rais mnamo mwezi Mei 2025. Picha unayotazama inamuonyesha rais huyo wa zamani Joseph Kabila akikutana na viongozi wa kidini huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo linaloshikiliwa na wavamizi wanaojiita waasi, baada ya kupewa mapokezi ya heshima kutoka kwenye msafara ulioambatana na magari ya kifahari akitokea nchini Rwanda, ikiwa ni uthibitisho kwamba Kabila ni mmoja wa watu wanaounga mkono M23 kwa ushirika na serikali ya Kigali. Mara ya mwisho Joseph Kabila alionekana akiwa mjini Goma, mashariki mwa Kongo, na baada ya hapo hadi hivi sasa hajulikani yupo mahala gani. Chama cha Kabila cha PPRD kinachoongozwa na Ferdinand Kambere, waziri wa zamani chini ya uongozi wa Kabila, kimesema kufutiwa kinga ya rais huyo wa zamani ilikuwa ndio mwanzo wa kampeni chafu dhidi yake. Henry Pacifique Mayala, mtafiti na mratibu wa shirika la ufuatiliaji wa usalama la Kivu, ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba madai ya mwendesha mashtaka yanaonekana kuwa zaidi ya kutafuta alama za ushindi kuliko kutafuta ukweli. Haya ndio tulioweza kuyakusanya katika kipindi hiki, ambapo kubwa zaidi kuliko yote ni taarifa ya mwendesha mashtaka wa kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutaka adhabu ya kifo itolewe kwa aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Joseph Kabila. Kadhalika tuna taarifa ya kashfa ya uuzaji wa madawa ya kulevya ambayo Israeli inatuhumiwa kuwa ni wakala mkubwa wa kusambaza madawa ya kulevya katika nchi mbalimbali za Ulaya, na kadhalika mitego ya kijeshi ya Israeli iliyotegwa kwa ajili ya kuwaua wananchi wa Falastini wasiokuwa na hatia imemwangamiza mmoja katika viongozi wao wa kijeshi katika eneo la mji wa Khan Yunis huko Falastini. Tusisahau kuwa maangamizi dhidi ya Falastini bado yanaendelea, ambapo bado majeshi ya Israeli yanaendeleza uvamizi kwa nia ya kutaka kuliteka eneo lote la Gaza, huku wakiendeleza mauaji ya raia katika vituo vya kupokelea misaada wanapofika katika vituo hivyo ili kujipatia chakula. Halikadhalika ikumbukwe kuwa Israel imeitisha askari wa akiba wapatao 60,000 kwa ajili ya kuiteka eneo lote la Gaza, na kwamba zoezi hilo limeahirishwa hadi mwezi wa 9 ili kusubiri kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha vita yanayoendelea, kwani kuna baadhi ya vipengele kadhaa ambavyo havijafikiwa makubaliano kutokana na tofauti baina ya serikali ya Israel na wanamukawama wa Falastini. Haya ndiyo yanaendelewa huko katika Gaza, na ni wajibu wetu wote wapenda amani kote duniani kumwomba Mwenyezi Mungu dhidi ya haya ambayo yanaendelea huko Palestina, tuwe dhidi yake, yani tuwe against na hayo mambo yanayofanya Mayahudi katika kuwaua Wafalastini wakipewa msaada mkubwa na kuungwa mkono na serikali ya Donald Trump, ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanashadidisha mauaji hayo kwa lengo la kuliteka na kulichukua eneo hilo na kuliingiza katika mipango yao ya biashara zao. Tusisahau kusoma Suratul Fil na Suratul Lahabi kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake wale wote ambao wanahusika katika kuandaa utaratibu wa kuwamaliza wa Falastini na kulifuta ramani ya Falastini katika wajihi wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu awapelekee katika miili yao na katika nafsi zao yatakayowashughulisha, ili kwa masaibu hayo Wafalastini nao waweze kupata amani na utulivu na nchi yao wawe huru. Baitul Muqaddas, yani msikiti wa Masjidul Aqsa, uwe katika hali ya uhuru na Waislamu waweze kufika katika eneo hilo ambalo ni sunna kwao kufikia eneo hilo bila kuchelewa. Tusisahau kusoma sura hizo kila tunapomaliza kuswali swala za nafila, iwe msikitini au majumbani, swala za usiku na katika vikao vyote vya dua, bila kusahau kwamba tunakwenda katika siku za karibuni kuingia mfungo 6 ambapo tutakuwa na jalsa mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza na kukumbuka siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah ya Allah.